Ingine ni mimi Harry Mwijage. Na nafurahia sana kwa sababu watu wengi wanahitaji hichi ambacho nataka kukiongea leo. Watu wengi wanakihitaji hichi nataka kuongea leo. Leo nilikuwa nafanya presentation kwa vijana, nilifanya nao presentation pale, lakini asilimia kubwa wakasema tuko busy sana, tuna muda, tuna hela. Watu wakasema kwamba, lakini nikauliza wewe malengo yako ni nini? Sawa, tuachane na hii biashara, lakini wewe malengo yako ni nini? Tuachane na network marketing au tuachane na biashara yangu hii, what's your dreams? Mtu akaniambia mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa sana kama Bakhresa. Aha, okay, nikamuuliza sasa hivi unafanya nini ambacho kinakupeleka huko? Dogo hana chochote, okay? Sasa nikajua watu wengi wako hivi, watu wengi nawajua ambao wameanza biashara, hata hii wameanza biashara, lakini wako wana tatizo kama hilo, bado wana ndoto kubwa sana, lakini hawafanyi chochote sasa hivi ambacho kinapeleka kwenye ndoto zao. Sasa leo nataka nitoe nikwambie sababu 10 ambazo zinakuonyesha kwamba wewe umeelewa umaskini, lakini vile vile kwamba wewe ni kazi sana kufanikiwa kifedha, ni kazi kufanikiwa kifedha au ni kazi kufanikiwa kukamilisha malengo yako. Sasa tazitoa sababu hizi katika, kwa sababu ziko 10, tatoa tatu tatu. Hii ni part 1. Kwa sababu zinaonyesha kwamba umeelewa umasikini. Sababu namba 1 ni kwamba unajifurahisha badala ya kujielimisha. Unatumia muda mwingi kujifurahisha badala ya kujielimisha. Naweza nikakuuliza swali rahisi sana kwamba je, wewe unaposhika simu yako au unapoingia kwenye kompyuta yako au unapofika nyumbani unafanya nini kitu cha kwanza? Au unapokuwa huna kazi unafanya nini? Mara nyingi watu wanaingia kwenye mitandao ya kijamii na muda wanaotumia kwenye mitandao ya kijamii either Facebook au Instagram au LinkedIn au YouTube ni muda mkubwa sana. Unatumia muda mwingi na unaangalia nini katika ukiwa uko katika mitandao ya kijamii? Asilimia kubwa ya watu, vijana, hata watu wazima wako busy kuangalia umbea, wanaangalia nani katumbuliwa leo, nani msanii gani kasema nini, okay? Nani kafanya nini. Lakini huyo mtu anakuambia mimi nataka nije kuwa mkulima, nataka nilime, okay? Sema kwamba wewe unatumia muda mwingi kujifurahisha. Unajifurahisha kuangalia muziki kwenye internet, unaangalia TV tamthilia, lakini hiyo tamthilia inakufundisha nini yani? Unatumia muda mwingi, unaweza kutumia hata masaa 3, unajifurahisha, unajisikia vizuri, lakini hujielimishi chochote, kwa sababu siku hizi kuna vitabu unatakiwa uweze kujifunza kusoma. Wanafundisha jinsi ya kufuga kuku, jinsi ya kufuga nguruwe, jinsi ya kufuga, ya kulima mboga mboga, haya, jinsi ya kujua kuuza, jinsi ya kucommunicate vizuri, jinsi ya kujifunza Kiingereza ili uweze kuwa mjasiriamali mzuri kule nje. Sasa unatumia muda mwingi kujifurahisha. Unaingia YouTube, unaangalia video za kina Nio, unaangalia video za kina Diamond, unaangalia video sijui za wasanii gani, tamthilia, unaangalia wakati mwingine movie series kwenye simu. Unatumia muda mwingi kujisikia vizuri, okay? Mwisho utasikia vizuri, utajisikia vizuri, lakini utalalamika kwamba oh, hakuna mtaji. Lakini sasa hivi unafanya nini sasa hivi ambacho kinakufanya wewe uwe educated ili fursa ikitokea uwini? Okay? Unapoteza muda, unatumia muda mwingi kujifurahisha. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye uko busy, unatumia muda mwingi sana katika mitandao ya kijamii, YouTube au Facebook au LinkedIn kucomment, kuangalia wakina Zari umefanya nini, kuangalia wakina Wema wamefanya nini, wewe ni mtu ambaye umelewa umaskini na hutokuja kufanikiwa katika malengo yako. Ni kazi kufanikiwa kifedha, ni kazi, haiwezekani. Kwa sababu kufanikiwa kifedha inabidi uwe unajituma, ujifunze, ufanye personal development, ujifunze kusoma. Utumie muda ambao unapoteza muda, utumie ule muda ambao una spend time na watu wengine kujielimisha, okay? Sasa hicho ndio kitu kikubwa. Naenda sababu ya pili, simu yangu inaita, okay, lakini nitaendelea. Niseme hivi, unatumia muda kujielimisha, kujifurahisha badala ya kujielimisha. Angalia, unatumia masaa mangapi kuangalia tamthilia? Watu wanatumia masaa 2. Unatoka kazini unasema mimi niko busy sana, lakini ukosi tamthilia ya Telemundo, ukosi. Okay, maana yake wewe una muda, unajifurahisha, unajisikia vizuri, eh? Watu wengine wanatumia mitandao ya kijamii zaidi ya masaa 2. Kupiga story na washikaji, umbea, umekaa pale unapiga tu story drama, mnalalamika sijui hamna mshahara, oh kazi hamna, sijui nini, oh bosi anafanya nini. Drama tu hizo, unapoteza muda pale. Wakati muda huo ungekuwa unajielimisha, baadaye wako unajifurahisha tu. Okay? Lakini vile kuna watu wako addicted na mipira ya miguu. Lakini huyo mtu anasema mimi nataka nije niwe mfanyabiashara mkubwa. Mimi nataka nije nilime kilimo. Kuna vitabu vya kilimo vya kulima vya kusoma kule, unapoteza muda kwenda kuangalia mpira. Utaenda kuangalia mpira siku kufikisha ndoto zako, utaenda kuangalia mpira sehemu nzuri kwenye TV nzuri sana. Okay? Kwa hiyo unapoteza muda mwingi kujifurahisha sana. Kwa hiyo maana yake wewe kama una sababu hiyo umelewa umaskini wewe. Kwa hiyo ufanye nini sasa? Unatakiwa usome. Muda ambao unatumia kuangalia YouTube, muda ambao unatumia kuangalia mpira, muda ambao unatumia kuangalia Telemundo tamthilia, muda ambao unatumia kuangalia series, unatakiwa ubadilishe muda utumie kwenye kusoma kwa vitabu na kusikia CD na kujielimisha, kuhudhuria seminar. Watu wengi wanapenda kuingiza fedha, lakini jiulize wewe unataka kuingiza 500,000 kwa mwezi, lakini je, umewahi kusoma kitabu ambacho kinakufundisha jinsi ya kuingiza fedha? Umewahi kuhudhuria seminar ambayo inakufundisha jinsi ya kuingiza fedha? Okay?
Watu wengi wanapoteza muda, vijana wanapoteza muda, wanalalamika, oh, hamna kazi, oh, hamna ajira. Lakini unapotumia simu yako ya mkononi sasa hivi unajifunza nini ambacho kitabaki katika maisha yako? Hata fursa ikitokea utafanya mambo. Unajifunza kitu gani? Au unapoteza tu muda kuangalia tamthilia? Okay? Au kuangalia YouTube channel, unaangalia YouTube na unaangalia movie na vichekesho. Au okay? Sababu namba mbili, huwezi kufanya maamuzi hadi uhakikishiwe na mtu mwingine. Yaani wewe umeelewa umaskini na kazi kufikia malengo yako. Nimeona watu wengi sana watu wengi anapopata kitu ambacho kinaweza kumpeleka sehemu fulani katika maisha yake. Kwa mfano, amepata fursa ya biashara, ameambiwa kule nje. Baada ya kuambiwa fursa ya biashara au amepata idea fulani ya kutengeneza ya kuanzisha biashara fulani, anaenda kuambia watu ambao yupo nao karibu nao. Au watu na kina ni watu wa familia yake au marafiki zake. Au rafiki zake ni watu ambao wako kama yeye, kama hawana hela wamepigika kama yeye. Ni watu ambao hawezi kukuambia kitu chochote cha maana. Au unaenda kumwambia mama yako. Hivi wewe kama unaweza kuwa kinyozi, yani wewe unasikia kichwa kinakuuma, unaenda kwa kinyozi unamwambia, "Kinyozi, kichwa kinaniuma. Nitumie dawa gani?" Atakupeleka sehemu ambayo sio sahihi. Kuna watu ambao tunawaheshimu kama baba, kama mama. Kama mamako ni maskini, kama babako ni maskini, kama anko wako ni maskini, unaenda kumwambia fursa ya biashara akufanyie review, akupe ushauri. Atakwambia nini yani? Kwa sababu yeye miaka yote anategemea kazi. Okay? Yeye miaka yote yeye kapigika, hana hela. Ndio maana wewe umekuwa maskini. Okay? Sasa unaenda kumuuliza kitu gani? Unatakiwa uende kwa watu waliofanikiwa ndio uwaombe ushauri labda. Lakini wewe unaenda kwa mtu ambaye aliyekuzunguka, mama yako, bibi yako, atakwambia labda, aisee mama, mjukuu wangu, hizo biashara ni mpaka uwe mchawi kwanza. Kwa sababu ndio anachokijua bibi, lakini sio kweli. Wewe huwezi kufanikiwa kwenye biashara kama wewe hujifunzi vitu vipya. Ndio maana kuna biashara kule nje tunaziona kubwa, lakini zimekaa miaka yote hiyo, watu wameanzisha maduka yako madogo madogo hivyo hivyo miaka na miaka. Anasema wewe nimesomesha watoto wangu. Hapana, haijakuwa kitu kwa sababu uelezo wake ni mdogo. Unaweza kwenda kuomba ushauri kwa mtu kama huyo akakupeleka ovyo kabisa. Au akakwambia kitu ambacho ni kidogo kama yeye alivyo. Kwa hiyo wewe uko busy kuomba, unapata fursa au idea, unaenda kwa watu wengine wakushauri, watu ambao wako chini zaidi ya wewe, au watu ambao unaona wako juu lakini hao watu wamepigika kama mama yako, kama baba yako, kama watu waliotuzunguka. Kwa hiyo wewe umelewa umaskini. Kama unajiona wewe ukipata idea au kabla kufanya maamuzi fulani unaenda kwa rafiki zako ndio wakwambie vipi, unaonaje? Kwa sababu watu wengi hawawezi kujiamulia mambo wenyewe, wanapata vitu wanaenda kuambia watu wa chini kushinda wao. Okay? Kwa hiyo wewe umelewa na kazi kufanikiwa kifedha, ni kazi kufanikiwa kifedha. Kwa hiyo ufanye nini sasa? Unatakiwa uende, ukipata kitu uende kwa watu ambao wamekuzidi, mtu ambaye ana kitu kikubwa zaidi ya wewe, mtu ambaye anaona mbali zaidi ya wewe, na hao wapo katika jamii, na watu huwa wanaogopa kuwafuata watu wa aina hiyo. Okay? Kama hamna watu wa aina hiyo, ingia YouTube, tafuta watu. Ukiandika tu mafanikio, kuna watu wanaongelea kuhusu mafanikio na wameingiza fedha nyingi. Kuna vitabu vizuri watu wanafundisha kule. Kila kitu kipo sasa hivi, hii ni information ya YouTube, kuna kila kitu. Mara nyingi watu wengi wanaingia YouTube kuangalia mpira, kuangalia vichekesho, hawaangalii vitu ambavyo ni positive. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye kufanya maamuzi hadi ushikiwe na mtu mwingine, wewe hutofanikiwa katika malengo yako, na wewe ni mtu ambaye umelewa umaskini. Okay? Lakini sababu nyingine, una ndoto lakini huweki malengo. Yani hapa nimekutana na watu wengi. Asilimia kubwa watu ukiwauliza wanataka kuwa kina nani, wanataja nataka kuwa mimi mjasiriamali mkubwa kama Bill Gates. Nakuuliza sasa wewe sasa hivi unafanya nini ambacho kitakupeleka kule? Oh, sina mtaji. Sawa, huna mtaji, lakini je, nikikupa mtaji sasa hivi unaweza kufanya chochote? Akasema wewe huwezi kufanya chochote kwa sababu hata kujifunza ujifunze. Unasoma nini? Unasikiliza nini sasa hivi ambacho kinakupeleka pale ulipo? Je, unakaa karibu na watu ambao waliofanikiwa kama wewe? Je, unaandika malengo yako? Malengo ni nini? Malengo, ndoto ni nini? Ndoto ni mambo makubwa ambayo unayajua, mambo makubwa kama kuwa tajiri, kama kununua gari nzuri, kama kujenga nyumba nzuri. Lakini malengo ni vitu ambavyo unaifanya kila siku, unajiwekea leo natakiwa nifanye nini ili niweze kufikia katika malengo yako. Kwa mfano, unaona mfano wa gari. Okay? Malengo, yani ndoto ni nini? Ndoto ni kama vile tuko hapa Dar es Salaam, tunaenda labda Tabora. Okay? Tunaenda Tabora. Ndio umejiwekea hiyo ni ndoto yako kwenda Tabora. Umeshajua naenda Tabora. Lakini kitu cha kwanza unapanda gari, ukishapanda ile gari kama ni usiku ile gari mkitembea, unachokiona wewe hapo Tabora huioni, unaiona kwenye akili lakini huioni exactly kwamba hii hapo ni Tabora. Hapana. Mnapotembea na gari lile kama ni usiku, zile taa zinaenda kidogo, zinamulika kidogo, mnaposogea gari inazidi kusogea, inazidi kumulika mpaka baadaye mnafika Tabora. Sio hivyo? Sasa watu wengi wanawaza Tabora, wamekaa, hawaanzi kwenda. Okay, unatakiwa uanze kufanya kitu fulani. Kama una malengo ya kuwa mjasiriamali mkubwa hapa duniani, uheshimike. Unatakiwa uanze kusoma vitabu vya ujasiriamali, unatakiwa uanze kusikiliza wajasiriamali YouTube, unatakiwa uanze kwenda kwenye seminar, unatakiwa uanze kuanzisha biashara kokote ambako atakufundisha jinsi ya kucommunicate vizuri. Soma kitabu ambacho kikusaidia jinsi ya kuongea vizuri, soma kitabu cha kusaidia ambacho jinsi ya kuweka malengo. Jifunze kwa mtu ambaye amefanya vizuri, kwa sababu wako YouTube wanasema, wakina Jack Ma wanaongea, wakina Bill Gates wanaongea kwenye YouTube na video zao watu wengi hawaziangalii. Kwa wewe baki tu na hayo malengo yako kwamba mimi nataka niwe mjasiriamali mkubwa, uone kama utafika popote. Huwezi kufika popote kwa sababu unatakiwa ufanye kitu Ili uweze kufika mbele. Okay? Kwa hiyo wewe kama ni mtu aina hiyo, wewe umeelewa umaskini na wewe hutakuja kufanikiwa katika kifedha. Utabaki unaota ndoto zako hizo kwa sababu unafanikiwa kwa kufanya vitu. Unatakiwa ufanye kitu sasa hivi ambacho kitakufikisha mbali. Safari ya maili moja ya maili 100 huanza na maili moja kwanza. Kwa hiyo usidhani kwamba wewe kwa sababu una ndoto kubwa sana unataka kuwa mjasiriamali mkubwa, usome kitabu, ujifunze chochote, tabia zako za ajabu, unaangalia angalia vitu vya ovyo ovyo kwenye YouTube, uangalie positive information, huwezi kuongoza kampuni kubwa kama wewe mwenyewe huwezi kujiongoza na huwezi kupata information. Nadhani umejifunza kitu. Sasa kama umepata kitu, subscribe katika channel yangu, lakini unaweza ukaniandikia email mwijagehari@gmail.com, namba yangu ya simu ni hapa. Na watu wengi wanahitaji haya mambo. Najua wewe unaweza kuwa na malengo makubwa leo, hamna unachokifanya. Jitahidi usome vitabu positive. Mimi mwenyewe vitabu positive ninavyo. Unaweza ukaniandikia email yangu ukaomba vitabu hapo. Okay, asante na mimi nimepata value. Ni mimi Mwijage.